Yeah.
Hongereni kwa ushindi.
Sisi ushindi ni kawaida yetu na furaha ya wanasimba ndio hii ushindi. Sisi tumezoea kushinda na kupata furaha muda wote. Yeah. Kwa sababu ukiangalia sisi wanasimba sasa hivi tupo kwenye sikukuu.
Ndio.
Hii sikukuu tunatembea nayo mpaka tunaenda kuchukua ubingwa wa shirikisho, tunauleta hapa Tanzania. Unajua sisi focus yetu sio kuleta kamba kama wale wengine wameleta kamba hapa wanaanza kutamba. Sisi focus yetu kuleta ubingwa wa shirikisho.
Kitu gani kinawapa jeuri na kutamba kwamba safari hii Simba mnaleta kombe nyumbani?
Kuwa na kikosi bora. Timu ina kikosi kizuri, kila mchezaji akicheza. Umeona Budo leo kipindi anacheza uwanjani, anakufurahisha, ambao ndo mchezaji wengi walikuwa wanambeza huyo mchezaji. Lakini sasa unaona Budo anakufurahisha, anacheza mpira mzuri, anatembea, anapiga pasi za mwisho vizuri, unaona uwanjani anakupa furaha. Kwa hiyo Simba sasa tunaanza kuona muunganiko ushaanza kupatikana na unaona kabisa timu inacheza mechi yoyote, mechi aina yoyote, mazingira yote timu inapata ushindi. Unajua ukiangalia katika benchi la Simba pale ni benchi ambalo yani benchi la ufundi lote, benchi ambalo lenye elimu, si ndio?
Ndio.
Benchi limesoma, benchi lina utayari. Lile benchi halina mtoto wa kike kwenye benchi lile la Simba Sports Club. Chunguza kwenye benchi la Simba uweze kumkuta mtoto wa kike kaka katika benchi.
Kwani Edna Lema kwenda katika benchi la Young Africans kwa kweli makasiriko?
Sikumuongelea mimi mtu, ila nimesema benchi la Simba halina mtoto wa kike.
Kwani mtoto wa kike akiingia kwenye benchi kwani kuna shida?
Hii ni timu ya kiume ishe. Hii sio timu ya wanawake. Timu ya kiume wote huwezi kumkuta mtoto wa kike kakaa kwenye benchi. Nimesema timu yangu Simba Sports Club kwenye benchi letu hakuna mtoto wa kike. Benchi lina watoto wa kiume wote. Hatuwezi kumweka mtoto wa kike. Halafu pia ukiongelea Simba Sports Club kipindi hiki wana Simba sisi tunavimba, tunavaa jezi zetu, ndio klabu namba 4 kutoka Afrika. Quality, yani ni quality iliyopindukia. Hii ni heshima kwa nchi. Hii ni heshima kwenu nyinyi wanahabari, Simba kuwa namba 4 Afrika. Leo hii Tanzania inatoa timu namba 4 Afrika. Kwa hiyo sisi hapa kama wana Simba tunatembea kifua mbele kwa sababu timu yetu imeshika nafasi ya 4 Afrika. Na ndio maana uongozi wa Simba Sports Club chini ya mwenyekiti wetu Mangungu, chini ya viongozi wetu kuna Tea Geni, wameona uwezi kuwadhalilisha wachezaji timu namba 4 wakapanda basi haina tata. Sisi wachezaji wa Simba hawawezi kupanda basi haina tata, lazima lije basi la kimataifa ambalo linatambulishwa tarehe 19.
Ilize inashuka. Ilize inashuka.
Hiyo ni furaha ya wana Simba. Tarehe 16. Nirekebishe bwana. Lile basi ni zuri kubwa, lina thamani ya bilioni 4.5. Haiwezekani Mpanzu mchezaji mkubwa anacheza timu namba 4 Afrika eti ashuke kwenye tata au kwenye icha.
Nimeendelea kwa Simba.
Development of football, yani ni maendeleo makubwa. Wewe unashangaa KMC kuna baadhi ya timu ambazo tuzitaji. Wanakuja na tata lao wanapaka wachezaji wanashuka. Eti si timu kubwa, timu kubwa, timu kubwa, wachezaji wanapanda tata. Timu kubwa atakuwa mchezaji anashuka kwenye Eliza, inaitwa lile basi. Eliza si Eliza, Eliza. Liulize ile bei gani lile basi lile. Afrika nzima timu inayotembea lile basi ni Azam, ya pili Simba, ambayo linakuja tarehe 16. Afrika nzima timu ya kwanza ni Azam. Lile basi kwa wanatumia Madrid, ya pili Simba, na lile basi la Azam ni dogo, la Simba ndio kubwa lile lenyewe wanatumia Madrid.
Original.
Wachezaji wa Simba kila mchezaji kapewa posho milioni 30 30 kila mchezaji, na ndio wachezaji pekee ambao wana furaha kuliko mchezaji wote. Hii Simba unaona nafasi ya 4. Nikupe siri msiojua. Timu namba 4 Afrika, kila mchezaji anatamani acheze kwenye hiyo timu. Kwa mfano sisi tumchukue mchezaji wote, tumtake mchezaji Yanga, alafu Yanga akataka kumuuza huyo mchezaji, anagoma kucheza Yanga, hatocheza. Kila mchezaji ana ndoto kucheza kwenye timu kubwa, timu yenye wazifa. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club sasa hivi tuna furaha afu tunajimamba, tuna kifua mbele.
Mnatamba. Mnauendeaje sasa mchezo wa Stellenbosch? Tarehe 20 sio mbali.
Mchezo japo kila mechi tunakutana naye, waandishi wanakwambia au wachambuzi, baadhi ya wachambuzi mchwana wanakwambia ni mlima kwetu sisi. Tukitoa tunaambia kibonde. Kabla ya mechi tunaambiwa mlima. Tukitoa kibonde. Tumewaona wale walikuja kina Mabururu tukaambiwa mlima mrefu, sijui ile timu kamtoa nani, sijui kamtoa nani. Tulivyomtoa kibonde.
Hawa Waarabu tukaambiwa si Waarabu wafungiki, mimi si tumewatoa kibonde. Hawa wenyewe mnaona South Africa sasa hivi wanaambiwa wagumu. Tukiwatoa utaambiwa hawa wanataka washuke daraja. Kwa hiyo sisi tushazoea.
Wapo nafasi ya 5 katika msimamo wao kule.
Ni muda rasmi wa kuheshimu uwezo wa Simba Sports Club, kuheshimu quality ya Simba. Sio timu ikitolewa ni kibonde, ni kuheshimu quality ya Simba. Simba ni timu yenye quality Tanzania kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Ndio timu yenye mpira wa kitabu. Simba anacheza mpira mipango miji. Wanatafuta open space. Mipango miji unajua? Ndio mpira unaochezwa na Simba, mpira mipango miji, open space, watu wana find open space. Kwa hiyo sisi wana Simba tuna furaha na tuna enjoy, tunachekelea. Sisi tunachukua ubingwa wa ligi kuu, sisi tunachukua ubingwa wa shirikisho, tunachukua na ile kombe tunabeba, hatuachi chochote.
Mpaka hivi sasa mtani wako Young Africans katika ligi kuu Tanzania bara bado anaendelea kuongoza na anasema msimu huu anauchukua.
Sisi hatumwangalii Yanga. Sisi tuna mambo makubwa tunayafanya. Tukirudi kwenye ligi sisi tunapiga mechi zetu, tunakutana. Hatusubiri kama mtu ashinde mechi zake zote. Dabi ndio itakuja kuamua nani bingwa. Dabi ndio itakuja kuamua nani bingwa. Kila mtu acheze mechi zake, tunamaliza mechi ya mwisho tutacheza dabi, ndio nani atakuja kuwa bingwa. Wewe tushachukua ubingwa wa shirikisho tunao hapa, tumekumbatia, sitakuacha kwenye dabi. Tunakupiga kama ngoma kwenye dabi. Tunachukua ubingwa ndoo zote, tunachukua ligi kuu, tunachukua shirikisho, tunachukua kombe la FA. Yote tunabeba tunaweka kabatini. Yaani sisi tunataka tujionyeshe utofauti wetu sisi na wao. Utofauti wa maji na mafuta lazima ionekane. Sisi benchi letu halina mwanamke. Sisi benchi letu halina mwanamke. Ile ni timu ya wanaume, sio timu ya wanawake. Enough, tunasema no doubt.
Timu ya wanaume,
Sio ya wanawake. Nothing. Hatuwezi kumweka mwanamke kwenye benchi la ufundi, itakuwa ni kichekesho. Timu namba 4 tumweke mwanamke kwenye benchi, kichekesho. Nothing.
kwani mwanamke ana nini?
Timu za wanawake si zipo? Wewe nitajie timu gani ushawahi kuona kwenye benchi kuna mwanamke? Nitajie, Yesu nangaga mipira. Taja.
Young Africans wana Edina leo,
Nyingine. Taja nyingine. Ukitoa Yanga kuna timu kwenye benchi kuna mwanamke. Taja. Nakupa hela sasa hivi.
hakuna mwingine.
Taja timu gani na kwenye benchi kuna mwanamke? Timu ya wanaume kwenye benchi kushawahi kumuona mwanamke? Wapi nitajie? Madrid kuna mwanamke? Barcelona kuna mwanamke? National Ahly kuna mwanamke? Timu gani na mwanamke kwenye benchi zaidi ya Yanga? Alafu tukae tubishana, tunabishana nini sisi? Sisi tunaongea na kubwa zetu namba 4 Africa, Simba Sports Club. The quality player, international football. Wachezaji wana elimu, mashabiki tuna elimu.
Mandala, Simba Sports Club ukitazama katika safu yake ya ushambuliaji mnatengeneza nafasi nyingi, lakini katika upande wa mabao mastraika wenu kuingiza kimiani imekuwa ni tabu.
Kuna kitu nyinyi hamkijui.
Mnaelekea
Kuna ubora wa mchezaji, alafu kuna bahati ya mchezaji. Si ndio? Inawezekana mchezaji akawa bora alafu asiwe na bahati. Hivyo ndio vitu ambavyo mnachanganya. Simba wachezaji wote bora, ila kuna baadhi ya wachezaji hawana bahati ya kufunga. Sio kama wachezaji wabovu. Ateba ni mchezaji bora, lakini kuna muda mchezaji anakosa bahati ya nini? Ya kufunga. Dube sio bora ila ana bahati ya kufunga. Dube sio mchezaji bora ila ana bahati ya kufunga magoli. Kwa hiyo kuna ubora wa mchezaji alafu kuna bahati katika maisha. Hata wewe unaweza kuwa unapambana lakini upate hela. Hauna bahati, lakini kupambana unapambana. Ndio hawa kina Ateba wanakuwepo bora uwanjani lakini bahati hawana kufunga magoli.
Kwa Ateba hana bahati.
Lakini hana bahati. Ateba anacheza mpira mzuri. Ateba anacheza mpira mzuri sababu Ateba ana bahati tu. Kwa hiyo Simba hamna mchezaji mbovu. Simba yote hakuna. Kaingia leo mtoto yule pale, umeona mtoto kaingia. Yule mtoto kaingia umeona. Anacheza mpira cha Max mwenyewe anasubiri. Kutoka timu Max anasubiri mtoto kaingia kutoka timu B. Max anasubiri kwa yule mtoto. Sisi wakubwa shehe, ukivaa jezi ya Simba umevaa Tanzania. Yaani ukivaa jezi ya Simba umevaa Tanzania. Nchi, ogopeni Simba hii nchi. Nyamu ogope nchi.
Shukrani sana Mandala.
Nashukuru.
Asante sana.
Oh.